Nikukaribisha tena mwanamichezo popote pale ulipo, ukiwa ni mojawapo kati ya wanafamilia wa Richsports. Nikujuze na kukufahamisha tu kwamba hujakosea kuichagua Richsports kuwa sehemu pekee ambayo inakujuza updates mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali, tukianzia hapa nyumbani Tanzania, hali kadhalika hata nje pia mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Yamkini wewe ni unapenda michezo mbalimbali, lakini hujui vitu ambavyo vinajiri kiundani katika viunga hivyo vya kimichezo, nikimaanisha kuanzia kwa timu husika, wachezaji, hali kadhalika pia hata kwa viongozi na wadau mbalimbali wa michezo hiyo. Unatamani kujua lakini hufahamu ni wapi ambapo unaweza kuhabarika juu ya masuala hayo. Nikufahamishe tu, Richsports ndio chaka lako pekee ambalo litakujuza yale mengi ya kimichezo yanaendelea kuangaza huku na kule. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, cha muhimu na cha kukusihi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, kisha bofya alama ya kengele itakayojitokeza mara baada ya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umekwisha jiunga moja kwa moja na familia kubwa ya wanamichezo wenzako ya Richsports. Na kama tayari umekwisha jiunga nasi, basi nikupe kongole. Cha msingi na cha muhimu cha kuendelea kukifanya ni kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sambamba, ili uweze kwenda sawa nasi kwa kile ambacho kinajiri kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Ama kwa hakika Richsports tunakuletea taarifa zote zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Kwa hapa nyumbani Tanzania, ambapo hivi sasa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inaendelea, na huku wawakilishi mbalimbali wa hapa Tanzania katika michuano ya kimataifa, nikimaanisha Simba, hali kadhalika pia na Dar es Salaam Young Africans, kama tulivyoshuhudia hivi karibuni Yanga akiondolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kudondokea katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku Simba akiendelea kuchanja mbuga katika hatua ya makundi. Lakini katika upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, nikimaanisha NBC Premier League, mara baada ya klabu ya Young Africans kuibuka na ushindi dhidi ya KMC kwa goli 1-0, na hapo jana klabu ya Simba Sports Club kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya timu ya Azam, ambapo bao hilo liliwekwa kimiani na Prince Mpumelelo Dube kutokea huko nchini Zimbabwe. Sasa mara baada ya hapa na pale kutokea, ambapo katika siku ya kesho weekend hii klabu ya Yanga itakwenda kuvaana na klabu ya Geita Gold, ambapo mara baada ya mchezo huo watakwenda kucheza dhidi ya Club Africain katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika kuwania tiketi ya kufuzu kunako hatua ya makundi ya michuano hiyo. Sasa mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuona kama kuna sehemu kuna pelea ama kutakuwa na mapungufu ya hapa na pale, ili kuweza kukiboresha na kukinoa vizuri kikosi chao kuelekea katika michuano hiyo, endapo kama wakifuzu katika hatua makundi, ili waweze kuwa title contender katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa katika kuangalia na kutupa macho kwa kukusudia kutafuta wachezaji ambao watakwenda kukiimarisha vizuri na kukifua kikosi chao hicho, mara baada ya kuweza kufanya sajili mbalimbali za Gael Bigirimana, Stephen Azizki, kumrejesha Bernard Morrison, hali kadhalika pia na kumrejesha Tuisila Kisinda, wenyewe wakimuita Turbo Master ama TK Master. Hivi sasa wakiwa macho yote wanaendelea kuelekeza katika klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda, ambayo tayari ilikwishaweza kutoa taji la kombe la ligi ya nchini humo Uganda, ambapo katika msimu ulioisha, msimu wa 2021, msimu wa 2022, wao ndio walikuwa mabingwa katika ligi kuu soka nchini Uganda. Hivi sasa mara baada ya kuikosa saini ya Cesar Manzoki Lobi ambaye ametimkia huko nchini China, mara baada ya kutokea sintofahamu na vuta ni kuvute hapa na pale, Simba na Yanga kumhitajia mchezaji huyo, yeye mwenyewe akionyesha nia yake dhati ya kutua katika klabu ya Simba Sports. Hivi sasa akiwa ametimkia huko nchini China, na mara baada ya kurejea katika klabu ya Vipers, inasadikika ataweza kujiunga na klabu ya Simba. Lakini hivi sasa kumeonekana hakuna tena tamaa ya kumhitajia mchezaji huyo mara baada ya klabu ya Yanga kumkosa mchezaji huyo. Hivi sasa macho yao yote wakielekeza kwa Kinda ambaye ni nyota wa nchini humo humo Uganda, akikipiga katika klabu hiyo ya Vipers, ambao hawa walikuwa ni mabingwa katika msimu ulioisha kama nilivyokueleza hapo awali. Si mwingine huyu ni Kinda wa miaka 20 anayekipiga katika klabu hiyo ya Vipers akicheza katika nafasi ya kiungo, anajulikana kwa jina la Byaruhanga Bobosi, ambaye huyu ameonekana kuwa ni mwiba mkali, na isitoshe hata katika mechi Ambayo walicheza Vipers dhidi ya Yanga ilikuwa ni mechi ya kirafiki katika siku ya Mwananchi, kama vile kunogesha na kusherehesha sherehe hizo za siku ya Mwananchi ili ziweze kufana, ziweze kuwa za aina yake. Kiungo huyo alifanikiwa kucheza mchezo huo na kuonyesha kiwango kizuri ambacho klabu ya Dar es Salaam Young Africans binafsi yao walitakiwa kuvutiwa sana na kiwango chake hicho, kijana huyo Byaruhanga Bobosi. Hivi sasa kuelekea katika dirisha dogo la hivi mwezi Januari, ambapo mwezi huu wa 10 kuelekea mwezi Novemba na mwezi Disemba, maandalizi yakiwa yanaendelea kuelekea katika usajili huo, ambapo ligi mbalimbali zitasimama mnamo mwezi wa 11 kupisha michuano ya kombe la dunia ambayo inakwenda kurindima huko nchini Qatar mwaka huu 2022. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans bado wameendelea kumwinda vikali na scouts zao zikiwa zinaendelea kufanya mawindo juu ya kuinasa saini ya kinda huyo Byaruhanga Bobosi, ambaye huyo ni midfielder akicheza katika eneo la kati ama dimba la kati kwa timu yake ya Vipers, hali kadhalika hata kwa timu ya taifa ya Uganda. Dar es Salaam Young Africans, je, watafanikiwa kuitwaa saini ya mchezaji huyo? Ama kwa hakika ni jambo la kusubiri, lakini cha muhimu na cha kukusihi, endelea kusalia na Richsports ili tukujuze na kukufahamisha masuala mbalimbali ya kimichezo yanaendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi tutaendelea kukufahamisha. Mbali na Dar es Salaam Young Africans kuonekana kwamba hivi sasa wanahitajia kumfukuza kocha wao Nasreddine Mohamed Nabi kutokana na uvumi ambao unaendelea kusambaa, klabu ya Yanga wamekanusha swala hilo na hivi sasa wakiwa wanaendelea kumpatia nafasi kocha huyo ili aendelee kukifua na kukinoa kikosi hicho. Lakini inasemekana mechi dhidi ya African katika kuwania kufuzu hatua ya makundi inawezekana ikawa ni kipimo kimojawapo cha kumfanya Nasreddine Mohamed Nabi kuonekana, je, anastahili ama anafaa kuendelea kusalia katika klabu hiyo? Mimi naye hatujui, ni jambo la kusubiri. Na kuhusiana na saini ya Byaruhanga Bobosi tutaendelea kukujuza hapa hapa ndani ya Richsports. Cha msingi na cha muhimu, usiache kuendelea kuzuri katika chaneli yako pendwa kabisa ya Richsports kufahamisha yale mengi ya kimichezo yanaendelea kujiri katika viunga mbalimbali. Cha msingi, kama ni kwanza unajiunga nasi, bofya neno lililoandikwa subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kupata taarifa zote mpya zinazowekwa katika Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Hali kadhalika pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kwenda sambamba nasi kwa kila ambacho kinajiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Ama kwa hakika Richsports tunakuletea taarifa zote zenye kweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Mimi ni Abdulrazak Omari. Nifuatilie Instagram kama Abdulrazak_26.